Bibi chapchapu.
Mimi mheshimiwa, tatizo langu ni hili, walininyang'anya shamba langu lote wakajenga shule za sekondari.
Nani alichukua?
Manispaa walichukua.
Manispaa ya Iramba. Manispaa njoo.
Walijenga shule ya sekondari pale, hawajanipa hata shilingi 100.
Ngoja waje hapa, waje. Mmechukua shamba la bibi yangu, mmejenga sekondari hamjamlipa.
Hapo Kengege, hapo shule ya Kengege.
Shule ya Kengege.
Ndio wameshajenga na makaburi wameshaponda ponda yote, sipati kaburi la babu wala la nani. Wamesema wameshafariki, hawawezi wakatoka. Na hapa nilipo sina sehemu ya kulima, sina sehemu ya kuhifadhi watoto wangu. Nimeshabaki mimi ni mlima vibarua kwa kila mtu.
Wakati kwa shamba lako.
Shamba lote wameshachukua, wamejenga mabweni.
Heka ngapi?
Siwezi kukariri heka, zinaweza zikaonekana hata 18.
Haya.
Lote yani sina hata pa kwenda, na watoto hawana sehemu ya kwenda.
Shule inaitwaje?
Kengege sekondari hapo ya Kengege.
Kengege.
Mheshimiwa,
Mmejenga shamba la watu.
kesi ya huyu mama ilishafika mpaka mahakamani, uamuzi ukawa umepitisha, alikuwa amepoteza,
Amepotezaje?
ameshindwa kwenye mahakama.
Ameshindwaje?
Sasa kwamba hakuwa na haki kwenye hilo shamba
Kwa hiyo shamba ilikuwa sio la kwake.
kwa namna walivyoelekeza mahakama, ndio
Sio kwa damu na shamba lilikuwa lake. Kwa hiyo bibi alifungua kesi kwenye shamba sio lake.
kusema lilikuwa ni la kwake au si la kwake, nashindwa.
Umesema amepoteza, amepotezaje?
Mahakama imefanya uamuzi, haikumpa haki yeye,
Aliyepeleka mahakamani ni nani?
alipeleka yeye.
Alipeleka yeye.
Ndio, ndio.
Alafu yeye akapoteza. Kwa hiyo kwa umri wake huyu anaweza kaenda mahakamani kwa shamba ambalo sio lake. Au mmemzidi tu ujanja wa maarifa.
Mheshimiwa Mwenezi, masuala
Haya bibi, sunguka huku na mkurugenzi. Leo unaenda naye mpaka kwenye gari yake hapa, mtaelewana tu. Kaka hapo na bibi na mwanasheria wako, kama kuna haki ya kwake mwambie. Mpaka na makaburi na yenyewe sio yake, sio ndugu zake wale. Mnashinda nyie. Haya kundi la hapo, sema baba. Wapi wale jumuiya hapo nakuja bibi yangu hapa. Au mpe bibi kwanza hapa. Mpe bibi. Bibi haraka haraka, muda upo.
Asante ndugu, asante ndugu Makonda kwa tufikia. Nashukuru kwa ujio wako.
Jamani msikizeni bibi, baada hapo anakuja afu mmalizia pale.